Watu wanasema kwamba Mr. Cody au Ima ndo kavujisha hizi voice ambazo alikuwa akizungumza na aliyekuwa mwanamke wa MC Pilipili Cute Mena. Watu wanasema Mr. Cody ndo kavujisha hizi voice kwa jinsi ambavyo maongezi alivyokuwa, na watu wanasema jamani, kama alikuwa na mrekodi anampiga swali, anampiga neno, alafu jamaa anakaa kimya, mwanamke anajimaliza, huku jamaa akiwa anajua kabisa kuwa anamrekodi. Sasa watu wanamuona jamani kama mshamba vile, watu wanamuona jamani kama limbukeni, kwa nini afanye hivyo? Lakini watu wengi sana wanamrushia matusi Cute Mena na kumwambia wacha kome, kwa sababu alimtesa sana MC Pilipili. So kuna hizi voice, hebu nadhani tusikize hapo.
Kwani Mena unanipenda mimi kiasi hicho?
So siku zote nilipokuwa nakaa nilikuwa sikupendi, si ndio?
I'm asking.
Kwamba mimi sikupendi. Si ndio maana nikakubali, nikafanya nini, au the way I'm so calm unaona kama huyu anipendi. Si ndio maana yake? Sababu sifanye hizo reaction, si ndio? Kwamba sikupendi. Si ndio maana yake? Kwa mimi ambaye sikupendi ndio nilikuwa nakupeleka mpaka nyumbani kwa Salome, unaingia, unatoka, si ndio maana yake?
Yaani hadi nacheka.
Mimi nataka nikuone uso kwa uso. Yaani nataka nikuone uso kwa uso.
Alafu
Siniulize alafu utajua hapo hapo, utajua hiyo alafu inatoka wapi.
Sawa, tutaonana. Mena.
Umeamua kufanya hayo maamuzi, ndio maana nakuuliza. Kwa mimi ambaye sikupenda nilikuwa nakupeleka mpaka nyumbani kwa Salome, unaingia, unatoka, si ndio maana yake? Si ndio umeamua kunipitishia hapa? Wewe si ndio umeamua kunipitishia hapa?
Kwani Mena unanipenda mimi kiasi hicho?
So siku zote nilipokuwa nakaa nilikuwa sikupendi, si ndio?
I'm asking.
Nitieni jamani, eh? Wadada wake, wa mama wake, walezi wake wa kiroho wamwombee Cute Mena. Hizi ni changamoto anazopitia. Alafu huyu kaka ni nani? Nasikia hizi audio ziko kwa vinyozi wake wanaomuuzia vitambaa vya suti. Nini maana yake? Lengo lake ni nini? Unajua anamdhalilisha Cute Mena. I say, hebu let me try to call Cute Mena. Cute Mena, Cute Mena, how are you baby?
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kama ambavyo tunatoka kusikiliza Cute Mena, unaweza kuona hapo anavyombembeleza jamaa waendelee kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini jamaa hataki. Da, Cute Mena bwana, watu wanasema Cute Mena amejizalilisha sana, amejizalilisha mno. Huyu anasema na nilichogundua hata hizi voice huyo jamaa ndo kavujisha, ana umama fulani hivi na dharau. Huyu anasema kwamba hapo anafosi umaarufu. Huyu anasema ndio kabisa, yani ni mshenzi sana. Huyu anasema that is true, I think hayuko mentally stable. Anasema anatakiwa aende kufanya vipimo vya bipolar disorder. Huyu akaja akasema nimemchukia ghafla. Huyu anasema maana anamsikiliza anajimaliza, yeye haongei, kumbe anamrekodi. Du. Huyu anasema kwamba na hawa ndo wanaume warefu wasio na vitambi, wenye ndevu na mahensamu, chaguo la kila mwanamke. Huyu akaja akasema kwamba ameniudhi sana huyu jamaa, mshenzi sana. Huyu anasema yani jamaa ni mpumbavu kweli. Huyu anasema uko sahihi kabisa, jamaa amemrekodi aisee.
Huyu anasema kwamba da kabisa kabisa. Huyu anasema kwamba malizia jina. Huyu akaja akasema sasa huyo sio mwanaume ni mvulana. Mwanaume hawezi kuvujisha audio. Huyu akaja akasema yani nilisahau da. Huyu akaja akasema hakuna mwanaume hapa. Huyu anasema kwamba sasa si hampendi jamani, kwa hivyo anamfanyia vitu vya dharau ili aondoke kwenye maisha yake, kwa sababu kwamba yeye pia mwenzie akiwa anaongea yeye ndo anamrekodi, si unaona yeye haongei sana, mshenzi sana, acha Meena ya mkute, aliyempenda kwa dhati hayupo tena. Huyu anasema ni mshamba sana, hakuna mtu asiyejimaliza kwa mtu anayempenda, si mwanamke si mwanaume, shenzi kabisa. Huyu anasema kabisa jamaa anaonekana hampendi huyo Meena, ndo maana yeye haongei sana. Anaacha Meena ajimalize mwenyewe akijua kuwa anamrekodi. Huyu anasema kabisa maana yeye ndo haongei chochote, ni dharau tu anaonesha. Da. Huyu akaja akasema huyo dada pia atapitia magumu sana. Hakuna mwanaume aliyetimamu anaweza kumpenda mwanamke aliyedharau upendo wa mwanaume sahihi dhahiri. Anachocheka huyo kaka, anajionea ajabu, nipendwe mimi? Aliyekuwa anampenda, aliyemuoa, aliyempa heshima hakumpenda. Anasema kwamba tuendelee kuelimika, sio kila mwanaume atakuona vile alivyokuona yule. Malipo ni hapa hapa duniani. Meena wacha mkute. Baba wa watu alimpenda kweli, lakini akamdharau. Huyu anasema kwamba ndo maana nimejichukulia zangu muhehe mwenye miaka 44 anavaa zake raba zina nyaunyau mbele. Aka mie anasema kikaka kama hiki nikikitamani na kila na kwamba na kila na kipa nauli kinasepa na kichapa na bloko shwa. Huyu akaja akasema karibu hivi na wewe tutakutengenezea raba zenye kambwa pia ili ukivaa utambulike kuwa kwamba utukumbuke, ili ukivaa utukumbuke wifi zako na kujua asili ya kaka kula kambwa. Huyu akaja akasema eti anavaa viraba vya nyaunyau kwa sababu kwamba wifi yetu tunaye na tunatamba naye. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Anasema picha linaanza karekodiwa alafu linafata kwamba alafu linafata na halafu. Huyu akaja akasema kwamba eti alafu ila wanawake tujue thamani yetu jamani mbele ya hawa viumbe woi. Anasema na bad thing ashapoteza mume aliyekuwa anampenda. Da, hii ni mbaya, hii ni mbaya. Anasema malipo ni hapa hapa duniani, wacha kimrambe kwa sasa.